Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Apostle Daniel. Napenda kuchukua nafasi hii nikukaribishe tena wakati mwingine, wakati mzuri ambao Mungu amefanya, tuweze kutafakari neno la Mungu. Na kabla hatujaanza, twende mbele za Mungu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunakupenda, asante kwa uaminifu wako. Tunaomba rehema, utusamehe tulipokukosea kwa kuwaza kwetu, kwa kunena na kwa kutenda. Zaidi ya yote, tunamwalika Roho yako Mtakatifu akawe nasi wakati huu tunapokwenda kutafakari neno lako Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa hiyo basi, leo tujifunza maandiko kutoka kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 41, tutasoma mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Isaya 41:10, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu linavyosema, Mungu anasema tusiogope kwa maana yeye ni yuko pamoja na sisi. Inawezekana yako mambo ambayo unapitia au yako mbele yako, inawezekana yamefanyika kama kitisho, yanakutisha, yanakuogopesha, au mazingira unayopitia yanakuogopesha. Inawezekana mambo unayokabiliana nayo, inawezekana upinzani unaokutana nayo, inawezekana ugumu unaokutana nao ambao unatengeneza mazingira ya hofu ndani ya moyo wako. Lakini Mungu anasema siku ya leo kwamba usiogope kwa sababu yeye Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu hajakuacha. Pasipo kuangalia unapitia mazingira gani. Katika mazingira yote unayopitia, Mungu yuko na wewe na bado hajakuacha. Amesema usiogope. Basi ni kwa nini Mungu amesema tusiogope? Mungu anasema tusiogope kwa sababu shetani ana mlango ambao shetani anatumia ni kutuingizia sisi hofu tunapokutana na mambo mazito. Na hofu inapokuja ndani ya mtu inasababisha mtu kukata tamaa. Na unapokata tamaa, maana yake hauwezi kupata kile unachokitegemea. Hauwezi kufika katika safari yako, hauwezi kufika katika malengo yako au maono yako. Na ndio maana Mungu anasema tusiogope kwa sababu yeye Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo hata kama unajisikia uko mpweke, unajisikia uko peke yako, unajisikia hali fulani ya upweke, nataka nikwambie wakati kwamba Mungu yuko na wewe. Tena amesema kwamba usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Mungu amesema atakutia nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema wao wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo hata kama unahisi umekosa nguvu za kusonga mbele, unahisi umeishiwa kabisa nguvu, inawezekana hali ya kumpenda Mungu ndani yako haipo, hali ya maombi haipo, hali ya kumcha Mungu haipo. Lakini Mungu anasema atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema kwamba nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, Mungu anazidi kutuongezea kutuambia kwamba atatusaidia. Na ndio maana Zaburi inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio tena msaada. Kwa hiyo Mungu anasema atakusaidia hata kama hauoni msaada popote, lakini Mungu anasema atakusaidia. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakutia nguvu. Mungu atakusaidia. Lakini katika hayo yote, cha kwanza Mungu anasema usiogope. Kwa hiyo hata katika hali unayopitia, elewa kwamba Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako hayawezi kuzuiliwa na chochote. Yale Mungu aliyopanga juu ya maisha yako hayawezi kuzuiliwa na lolote. Kama Mungu amepanga kukuinua, utainuliwa. Kama Mungu amepanga kukufikisha mahala fulani, lazima ufike. Hata kama mbele hakuna njia. Yeye Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo usikate tamaa. Muhimu kwako ni kukaa katika utakatifu, kukaa katika hali ya kumpendeza Mungu, kujitenga na dhambi. Na hapo utaona msaada wa Mungu ukiwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati utakwenda kuomba, inawezekana umekosa nguvu, umechoka, umekata tamaa, lakini basi hili neno likafanyike faraja kwako kwamba usiogope, Mungu yupo pamoja na wewe. Yeye ni Mungu wako, atakusaidia, atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Basi popote hapo ulipo, naomba urudie maneno haya. Tunapoanza kuomba, naomba urudie maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa maana unanipenda. Asante maana upo na mimi. Hata kipindi hichi ninachopitia, Mungu uko pamoja na mimi. Ninakushukuru Bwana Yesu maana umesema kwamba utanisaidia na kunitia nguvu. Yesu, nakupenda. Asante kwa upendo wako kwangu. Asante kwa upendo wako kwangu. Asante kwa kunipenda Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakwenda kukuombea. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa mtumishi wako, asante kwa ujumbe huu. Asante maana umesema utakuwa naye, hautomwacha. Na mimi Mungu namsogeza mbele zako, namfunika kwa damu yako takatifu. Ninamficha damuni mwako katika safari yake. Jehova akaende na wewe katika jina la Yesu. Na kama anasumbuliwa na magonjwa, nguvu za giza, nira, kamba za kuzimu, upinzani wa aina yoyote, Bwana Yesu, natuma damu yako takatifu ishuke juu yake sahihi, ishuke katika mwili wake. Nguvu yako ya uponyaji ishuke katika mwili wake Baba. Kila anayesikia sauti hii akapate uponyaji sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama anasumbuliwa na magonjwa ya tumbo, katika jina la Yesu Kristo yakamtoke sasa. Kama anasumbuliwa na magonjwa aina yoyote, yakamwachie sasa katika jina la Yesu. Riba shakarabasaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako hapo ulipo. Pokea uponyaji hapo ulipo. Kamba za kuzimu zinazokushikilia ninazikata katika jina la Yesu. Nguvu za giza ambazo zimekukamata naziondoa kwako katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu ishuke kwako hapo ulipo katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Wewe unayesumbuliwa na nguvu za giza, wewe unayesumbuliwa na mapepo, majini, mahaba, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe unayesumbuliwa na upinzani wa aina yoyote, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na kutangazia uhuru. Kila ngome iliyo ndani yako naibomoa kwa jina la Yesu. Kila ngome isiyo ya Mungu iliyokuwa ndani yako naibomoa kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu juu yako. Oh, rapashakarabasekerebosika. Riparabashanda rabakuria bashanda rabasika. Rinderere boshanda rabakoro boshanda rabasaka. Rapo kurianda rabasaka rabakuria bashanda.
Rika rabashanda ramashanda rabasike rebokoro boshanda rabasaka rabakori bosika. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia uhuru wako. Na kutangazia uhuru wako. Kila nguvu ya giza naiondoa ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Na kutangazia uhuru. Na hewa ambayo unaivuta sasa hivi naichanganya na damu ya Yesu. Hiyo pumzi unayovuta sasa hivi naichanganya na damu ya Yesu. Ili damu ya Yesu ipite katika mwili wako, ipite katika mifumo yako yote ya mwili, ipite katika mfumo wa fahamu. Damu ya Yesu ipite katika mfumo wa damu. Damu ya Yesu ipite katika mifumo yote ya mwili wako, ukapate uponyaji katika jina la Yesu. Robo shaka rabasiki rebo saka. Natuma damu ya Yesu katika ofisi yako. Ofisi yako ikawe huru katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu za kichawi zimetumwa katika ofisi yako, naachilia damu ya Yesu ipite katika ofisi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitakasa ofisi yako kwa damu ya Yesu. Naitakasa kazi ya mikono yako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Raboshekerebosaka. Rimashanda rabasekerebokoreboshinda. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako Bwana. Asante maana umefanya. Ninakubariki Mungu na kukutukuza kwa ajili ya hayo maombi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Shalom.